Moshi mkubwa ulitanda kufuatia moto mkali ambao uliripotiwa katika kituo cha kuzalisha umeme wa Nyuklia cha Zaporizhzhia huko mashariki mwa nchi ya Ukraine. Sasa hili limeleta wasiwasi mkubwa sana na kuleta mashaka makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu siku zote tangu Zaporizhzhia ilivyokuwa imechukuliwa na Urusi miaka miwili iliyopita, mwaka 2022 pale ambapo walianzisha shambulizi. Zaporizhzhia ni moja ya sehemu ambayo ilichukuliwa na baadhi ya maeneo. Sasa tangu kipindi hiko ambacho ilikuwa imechukuliwa na majeshi ya Urusi, kumekuwa kuna hatari na wasiwasi mara kadhaa wa janga kubwa la kinyuklia kuweza kutokea kama yale ambayo yalionekana Chernobyl, ambapo huko nchini Ufaransa. Sasa hiyo ndio imekuwa ina uhatarishio kwamba endapo mambo yataenda vibaya, patokee janga la kinyuklia, kwa sababu pale madini ya uranium yaliyorutubishwa yanakuwa yanazalisha ule umeme. Sasa patakapotokea mifumo ikaenda vibaya, basi panaweza pakatokea pengine mlipuko mkubwa sana ambao utagharimu maisha ya watu wengi katika eneo kubwa sana huko nchini Ukraine na pengine kuhatarisha mpaka nchi za jirani za Ulaya. Hiyo ndiyo imekuwa wasiwasi mkubwa sana. Tukio hili ni moja ya matukio ambayo yameleta wasiwasi mkubwa, ambapo vyombo mbalimbali vya magharibi vimeripoti, vyombo vikubwa tuseme vimeripoti, vyombo vya magharibi, lakini vingi vya ambavyo vina mrengo wa kukaa upande wa Ukraine vikajaribu kusema kwamba, baadhi vikafikia kusema kwamba Ukraine na Urusi zinatupiana lawama kuhusiana na moto huo, lakini kufuatia upekuzi wangu ambao nimeufanya wa kina kabisa ni kwamba moto ule umetokea kwa sababu ya shambulizi ambalo Ukraine walilifanya kuelekea kwenye moja ya mifumo ya upozaji ya kituo cha nyuklia. Kwa watu, kitu kidogo ambacho wanatakiwa wafahamu kwamba unapoongelea kituo cha uzalishaji wa umeme wa nyuklia, kitu cha muhimu kabisa ni mifumo ya kuweza kupoza joto ambalo linakuwa linazalishwa pale. Kuna ule mfumo ambao unatakiwa wenyewe unaweza kupoza, kuweza kupunguza sasa ile joto. Hiyo ndio muhimu sana kwenye operation au utendaji kazi wa mifumo ya nyuklia. Sasa patakapokuwa na shida ya mifumo ya upozaji, ndo linaweza likatokea jambo kubwa sana, ule hiyo plant au huo mtambo kuweza pengine hata kulipuka na kutokana na joto kuzidi kuliko kile kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo mifumo ya upozaji ni ya muhimu sana kwenye operation au utendaji kazi wa kituo cha nyuklia. Lakini sasa taarifa ni kwamba za ndani kabisa, kutokana na upekuzi wangu ni kwamba shambulizi lilifanyika kwenye moja ya mifumo ya kupoza. Sasa kaa ujiulizie kitu kimoja, Urusi ndio wamekuwa wana control eneo hili, wapo wanasayansi wao hapo, Rosatom wanafuatilia pamoja na staff wa Ukraine pia, ambao ila wanakuwa wanaongozwa na Urusi. Eneo kama nilivyosema Zaporizhzhia liko eneo kubwa liko chini ya Urusi, hata gavana wa Zaporizhzhia anakuwa anatokea nchini Urusi. Sasa kama watu wengi wako chini ya Urusi, hivyo wako chini ya dhamana ya Urusi, je, huyo Urusi ndio anaweza akashambulia kweli aweze kuwaua watu wake au aweze kuwasababishia madhara? Kwa hiyo Ukraine kwa muda mrefu, sio tu hata Urusi wenyewe wamelalamika, wamekuwa wakifanya mashambulizi, na hii ni moja ya mashambulizi ambayo inasemekana ni shelling, tunasema risasi mizinga, ni mizinga ambayo ilishambulia eneo hilo na kupelekea moto huu ambayo taarifa ni kwamba umeshaweza kudhibitiwa, lakini hii ni hatari sana na imekuwepo muda mrefu sana ikifanyika. Hii sio mara ya kwanza. Sometimes drone, baadhi ya wakati drone au ndege nyuki zile zenye kubeba vilipuzi ziliwahi kuripotiwa zikishambulia plant hii. Na nini maana yake unavyoshambulia plant ya nuclear? Maana yake tunaweza tukasema ni sawasawa, unaona dumu la petroli limekaa pale na wewe unachukua kinjiti ya kiberiti unajaribu kuchezea. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo hiki kinachofanyika ni sawasawa na kuchezea njiti ya kiberiti kwenye petroli. Sijui wenyewe katika akili yao Ukraine wanawaza nini au wanafikiria game plan yao kwenye kushambulia. Sijawahi kuelewa tangu mambo haya ya kushambulia yalivyoanza, sijawahi kuelewa wao nia yao hasa ni nini. Je, kuweza kupeleka lawama endapo tatizo litatokea la kinyuklia kwamba Urusi ndio kasababisha na kuweza kupelekea yale madhara, au Kuweza kufanya kama yale yaliyofanyika kwenye lile bwawa ambayo liliweza kubomolewa, Nova Kakhovka Dam, bwawa la Nova Kakhovka liliweza kubomolewa, lengo likiwa ni kuweza kujaribu kuharibu yale mabomu ambayo ya ardhini ambayo Urusi alikuwa ameyategesha. Kama waliweza kufanya Ukraine hivyo, labda ndiyo mbinu hii labda ya kumdhibiti Urusi kwa kuweza kusababisha janga kama hilo Zaporizhzhia. Lakini watu wanatakiwa wafahamu kwamba, au pengine ni mbinu labda ya kumtisha Urusi aweze kukimbia na kuweza kuacha Zaporizhzhia. Lakini watu wanatakiwa wafahamu Zaporizhzhia Nuclear Power Plant ZNPP imekuwepo tangu miaka ya 80 ilivyozinduliwa, na kwa Ulaya ndiyo nuclear power plant kubwa kuliko zote. Yenyewe ndio kubwa kuliko zote, ndio kituo cha uzalishaji wa umeme wa nyuklia kikubwa kuliko vyote. Lakini kwa kidunia ni moja ya vituo ambavyo ni vikubwa kuliko vyote. Na Zaporizhzhia inategemea zaidi mifumo, ule mto wa Dnipro ambao unakuwa umepita hapo, hiyo ndio inautegemea zaidi kwa ajili ya uzalishaji wa umeme huo, kwa ajili ya upozaji. Kwa hiyo ndio maana mifumo inayoshambuliwa ni hii ambayo inakuwa inatokea kwenye Dnipro na kwenda kwenye bwawa ambao limetengenezwa la Kakhovka. Na Zaporizhzhia watu inabidi wafahamu ina reactor au ile vinu zaidi ya 6 ambao hivi sasa ndio vimekuwa vikiendelea tangu kipindi hicho, lakini imekuwa inaleta shida sana Zaporizhzhia, ikipelekea kulipuka kwake kutakuwa kuna shida sana. Lakini habari halisi nilitaka wana SnS muweze kupata habari hizi za ndani kabisa na kuweza kuelewa shida ni nini. Pengine unaweza kuwa umeona hapa, umeona pale na kuona hiki, lakini kilichoripotiwa ni kwamba wale, lakini halisi aliyefanya tatizo ni Ukraine. Lakini utajiweka vipi kimataifa? Huwezi ukakubali lawama, kwa sababu kitu kama hicho si kizuri. Unataka usababishe janga kubwa ambalo litajeruhi watu wengi, hasa wale wasiokuwa na hatia. Si unajua ile ni mionzi ya nyuklia, mlipuko, moto na nini, vile havina macho, haviangalii huyu ni Mrusi, huyu ni Ukraine. Kwa hiyo sasa hiki ndicho tunaweza tukasema kimetokea huko Ukraine, na ambayo sijui Ukraine wewe wana tatizo gani au wanawaza nini, kwa sababu haingii akilini. Lakini jambo moja tu ambalo na uhakika nalo kwamba endapo kama tatizo litatokea la Zaporizhzhia au shida yoyote, basi maisha mengi sana yatapotezwa kufuatia shida hiyo au janga hilo ambalo litakuwa limesababishwa kutokana na milipuko hii. Kwa hiyo hiyo ndiyo hatari imetokea, lakini wale tunasema International Atomic Energy Agency ambao wanakuwa hao ndio wafuatiliaji wa masuala yote ya kinuclear duniani, wenyewe wamesema wameona pia hiyo, lakini taarifa zinasema kwamba hatari yani ile ya kupelekea mlipuko mkubwa tayari imeweza kudhibitiwa. Lakini hiyo mwana SnS ndio hali halisi ya kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye mtambo huu au kituo hiki cha uzalishaji wa umeme wa nyuklia nchini Ukraine katika mkoa wa Zaporizhzhia.
Get in the know, come on and get